Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umesha subscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa zaidi za kimichezo nje na ndani ya Tanzania saa 24 tunapokupandishia matukio yetu. Mimi naitwa Kidi. Ebana, nimekusogezea kikosi ambacho leo kitaenda kumenyana dhidi ya Dar Young African. Hapa nazungumzia klabu ya Simba chini ya kocha wao Suleiman Matola, na unafahamu sasa hivi Simba wako chini ya Suleiman Matola baada ya kocha wao aliyewafanikisha kwenda klabu bingwa hatua ya makundi. Hapa nazungumza Sven Vandenbroeck kutimkia nchini Morocco. Sasa unafahamu kwamba kesho kuna game inapigwa pale Mapinduzi Cup finali, baada ya Simba kufanikiwa kuweza kumfunga Namungo goli 2-1, huku Dar Young African wakiweza kufuzu hatua hiyo kwa mikwaju ya penalty 5-4, walikuwa wakicheza na Azam FC. Sasa kwa kuanza haraka haraka na kusogezea kikosi ambacho kesho ambao kumrazi ambao leo kinaenda kumenyana na Dar Young African. Golini atakuwepo Aishi Manula, huku beki safu ya ulinzi ikiongozwa na Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein atakuwepo. Watu wengi sana walijiuliza kwamba Mohamed Hussein anaweza asiwepo kwenye mechi hii kutokana aliweza kucheza mechi ya jana ambao alikuwa anacheza timu ya taifa dhidi ya Kongo, lakini humo ndani yumo. Joash Onyango anaendelea vyema baada ya kuweza kufanikisha kuweza kudhibiti vyema kwenye mchezo wao na Namungo. Yupo Pascal Wawa kama kawaida. Mtu mwingine ambaye atakuwepo na watu wengi walitegemea hatakuwepo ni mzee wa mikwaju. Hapa nazungumzia Erasto Nyoni mkongwe. Yeye amerudi pia kwenye kikosi hichi baada ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa dhidi ya Kongo. Lali Bwalya yupo vyema mule ndani. Saidi Ndemla akiendeleza ubabe wake. Yupo Chris Mugalu ndani. Tunakutana na Kagere pia atakuwepo. Kijana ambaye anaongoza sasa hivi kwa safu ya watu ambao wanaongoza kwa kufunga magoli mengi sana, hapa nazungumzia Milaji, pia atakuwemo ndani. Kwa kikosi kimekamilika, wachezaji 11 ama mashujaa 11 ambao wataenda kumenyana dhidi ya mashujaa wengine kutoka Jangwani. Pia kwa upande wa sabu yupo Kakolanya, Gadiel, yupo Ame pia naye ameitwa kikosi cha taifa lakini pia ameshatua Zanzibar. Yupo Dilunga na sabu yupo Clatous Chama yupo ndani. Kuna Luis Miquissone yupo ndani, pia yupo Boko yupo ndani, bila kumsahau Morrison pia akiongoza kwenye sabu, atakuwepo. Kwa tutegemee Morrison akiweza kuanza ama akianza akitokea sabu kuweza kumenyana na waajiri wake wa zamani. Je, atafanikiwa kuwafunga ama ni vipi? Hii hapa ni Winner Media, usiache kusubscribe kwamba bado, weka alama notification hapo ya kengele ili kupata taarifa zaidi za kimichezo.